Wapendwa watazamaji wangu wa chaneli yangu ya Prophet Mwonaji Samson, ninakuja tena kuwasalimu mahali popote mlipo duniani. Ninawasalimu mahali popote. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki, na ninawashukuru sana wote mnaoendelea kunifuatilia na kunitazama katika chaneli ya Nabii Mwonaji Samsoni. Nipo live ili kuendelea kuwasaidia wote mnaoendelea kufuatilia chaneli yangu. Ninaomba muendelee ku like, muendelee kusubscribe, muendelee kushare my videos ili muweze kuwasaidia watu wengi ambao wako na mahitaji mbalimbali. Nabii Mwonaji amekuja kwa majira ili kuwasaidia watu wengi ambao shetani anaendelea kuwatesa, shetani anaendelea kuwapiga. Kwa hivyo nami nimekuja kuwasaidia ili kujifungua kutoka kwa vifungo mbalimbali. Shetani anachochukia ni mafanikio ya wanadamu wakiwa hapa duniani. Wapendwa, saa ingine kuna mambo mengi ambayo unastahili kujua katika ulimwengu wa sasa. Tuko katika ulimwengu wa sasa ambao wachawi washirikina wameadvance sana. Yaani watu wengi urogwa hata kupitia kwa simu. Mtu anakupigia simu, anachukua sauti yako, na akichukua ile sauti tu akiwa kwenye kilinge chake, yale maneno ambayo anataka anakushuhudia kwako yanaweza kukupata. Wengine wanatumia madawa wakiongea kwa simu, yale maneno ambao ameweka manuizi yanaweza kukupata. Kwa hivyo ndio maana mimi nimekuja kuwasaidia ili mupate njia za kuweza kuebukana na mambo kama haya, kwa sababu nyakati kama hizi shetani anaendelea kuwatafuta watu sana kwa njia zote, kwa mbinu zote za ibilisi anazozitumia ili kuharibu maisha ya watu. Wengine wanatumiwa wadudu kwa nyumba zao, wanaweza kukutumia mende, wanaweza kukutumia panya, wanaweza kukutumia nyoka, wanakutumia siafu. Hawa wadudu wote wengi wanatumwa kichawi kichawi. Kwa hivyo lazima ukae kiroho sana ili uweze kujua hawa wadudu wanaingia kwa nyumba yako ni wa aina gani. Usipokaa kiroho huwezi kujua ni kitu gani kinaendelea. Lazima ukae kiroho sana. Kwa hivyo watazamaji wangu, wapendwa wangu, kuna mambo mengi tunastahili kuyafanya ili kuzuia kazi zote za mwovu Ibilisi, ili kukomesha kazi zote za wachawi na washirikina. Lazima tukae kiroho sana, lazima tukae sana tukisoma mambo mengi yale ambayo yanasomeshwa na Nabii Mwonaji, ili ukiyafuatilia yaweze kukufanya na wewe uweze kujimudu na uweze kukaa salama ili kuepukana na mitego yote hii ya Ibilisi. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, ninaendelea kuwasalimu sana na ninaendelea kuwaletea mambo mazuri. Nizungumzie kuhusu mudarasini na asali. Mudarasini na asali. Wale watu ambao mnataka kujaza wateja kwenye kazi zenu, tafuta asali, asali ile nzuri ambayo sio asali iko na kemikali, alafu tafuta mudarasini, wasungu wanaita cinnamon. Na huo mti wa mudarasini uwe ule wa Kiindia. Yaani kuna mudarasini wa Kiindia, ukienda kwa duka za Kiarabu ama kama Tanzania ama Kenya, masupermarket yale makubwa yanauza cinnamon. Hiyo mudarasini. Ukiwa na ule mudarasini wa Kiindia, unatafuta asali, unaweka asali yako, unachota vijiko viwili vya muti wa unga wa mudarasini, unachanganya kwa asali yako, halafu unaweka manuizi kana kwamba unataka upate wateja wengi katika biashara yako, ama upendwe, ufurahiwe, ama upate wale tunaita destiny helpers. Yaani upate watu watakaotoka maeneo yoyote waweze kukusaidia. Watu ambao watatoka maeneo yoyote hukutarajia waweze kukusaidia.
Marafiki wenye msaada kwako, kwa sababu watu wengi hapa duniani unapata watu ambao wanakuja kwako ni wale ambao hawana msaada. Wao wanataka tu kukupiga mzinga kila mara, wanataka wao uwasaidie, lakini sio wakusaidie wewe. Sasa anza safari hii ya kutafuta watu ambao wataweza kukusaidia. Ukiweka hiyo asali na unga wa mdarasini vijiko viwili, unachanganya, unaiweka mahali ikae siku 7 kwa manuizi. Unakuwa unawekea manuizi yako kwa yale mambo unataka Mungu akufanyie. Baada ya siku 7 kukamilika, sasa wewe utakuwa unaenda unachota kijiko moja, unachanganya kwa maji yale ambao unakoga, unakoga vizuri, unakoga vizuri, unakoga vizuri, na utaanza kuona ukipendeza sana, utaanza kuona watu wakianza kukutafuta ili waweze kukusaidia. Kama ni kazi unatafuta, watakusaidia kupata kazi. Kama ni kibiashara, utaona ukianza kupata watu wazuri ambao mtafanya biashara nao, utaanza kupata tenda za nje, za ndani ya nchi, kila mahali Bwana atakusaidia kupitia kwa mti wa mudarasini. Mti huu wa mudarasini umetajwa mara mingi sana ndani ya Biblia. Tunaposema mudarasini, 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 watu wengine wanaweza wakajiuliza kwa nini Nabii Mwonaji anaongea kuhusu mti, kuhusu elimu ya miti. Huo mti wa mudarasini upo ndani ya Biblia. Kwa wale ambao mnasoma maandiko, basi upo ndani ya Biblia. Mudarasini Yesu mwenyewe anautaja. Kwa hivyo basi miti hii iko na maana sana na inaweza ikakusaidia sana na ikakufuza katika maisha yako. Kwa hivyo wapendwa watazamaji wangu, ninaomba kama umenipata vizuri itakuwa vizuri, na wale ambao hamkunipata vizuri mnataka kuuliza ili ujue vile unaenda kufanya, fuatilia kwenye namba hii ni jumuisha 25472032 86 93. Yaani wazungu wanasema +254 720 86 32 93. Hiyo ndio namba ninayotumia kwenye WhatsApp na ndio namba yangu inatumika kwenye YouTube. Wale ambao mnataka kufuatilia kwenye WhatsApp mutaweza kujiconnect kwa sababu tuko na grupu la WhatsApp na mafunzo yanaendelea pale. Ni vizuri ukajiunge kwenye grupu la Nabii Mwonaji la WhatsApp. Ninawaomba na ninawakaribisha sana wale ambao mnataka kujoin, connect through my number na mambo yataenda vizuri. Na namba hiyo ndio ninatumia. Na kuna watu matapeli ambao wamechukua video zangu wanajiita Prophet Mwonaji na wameweka namba zao. Ukiona namba ambayo sio hiyo nimetaja, ujue ni ya tapeli. Usiitishwe pesa ukatuma kwa namba ambayo sio ya Prophet Mwonaji. Kwa hivyo nawaomba sana sana kwamba kama uko na shida, wewe nifuate kwenye hiyo namba kwa WhatsApp, tutaongea, tutajuliana hali na mambo yote yataenda vizuri. Kwa hivyo nawaombea mema, Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Tumejitolea na tumeanza kutoa vipindi vyetu katika masomo yetu ya online katika channel hii ili watu wa Mungu waweze kujisaidia mahali popote walipo. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa kunifuatilia, na ninaomba sana wale watu mlio Tanzania muweze kuendelea kufuatilia ya mambo. Hapo Tanzania kuna mudarasini wa Tanzania na mudarasini wa Kiindia. Kwa hivyo ingekuwa vyema mtumie ule wa Kiindia, itawasaidia sana. Watu kutoka Kongo ninawashukuru sana. Watu mlio Uarabuni nawashukuru sana. Nchi za Ulaya nawashukuru sana. Afrika yetu nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana, asanteni sana wapendwa watazamaji wangu.